Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Konde. Konde namba moja blaza.
Eh?
Namba moja.
Konde Boy.
Konde Boy. Namba moja.
Wazungu wanasema gift from God. Nadhani umenielewa hapo mzee. Harmonize ana kipaji.
Tunamshabikia Konde lakini hapa kijiwe cha watu wa Tunduma. Unaona wote hapa tunatokea Tunduma. Kwa Tunduma moja hapa. Hakuna mgeni, hakuna mzamiaji. Kitu chochote anachokifanya tupo nyuma yake.
Eh?
Kitu anachokifanya tupo nyuma yake. Naamini hata kwenye hiyo tour mambo yakienda vizuri tunaongozana naye.
We.
Kweli.
Kwenye hizo tour zake.
Kwenye tour hizo. Hata akifanya mwezi wa 11 tutaenda naye.
Enda naye.
Yeah.
Ni kijana ambaye anajiamini. Tukija by serious, kazi yake inaonekana.
Amepiga single inatamba duniani, sio Tanzania tu. Na mpaka saizi inashika namba hii namba moja. Hamna Tanzania ngoma kama ile. Nadhani na kwenye tasnia ameweka itadumu zaidi hata miaka 4, miaka 5. Mpaka 2024 itasikilizwa na itaendelea kusikilizwa. Wewe niambie kichupa gani kama kile kwa Tanzania hapa cha singo, niambie mpaka saizi kinashika namba moja kichuji. Watu wanatoa vichupa kila siku lakini wabaki kuwa namba moja. Nadhani umenipata blaza.
Kwa hiyo kuna wasanii wengine wanaachia vichupa lakini vinayeyuka tu.
Ni vya siku mbili na kupoa. Yaani ndani ya siku mbili kichupa siku mbili kinapoa. Lakini niambia singo siku ngapi? Sio siku ngapi, yani muda gani, na tunaendelea kuishi nacho na tutaishi nacho. Blaza.
Nadhani kwa nini wasanii wengine wanaachia ngoma lakini baada ya siku chache ngoma inayeyuka?
Kwanza kitu cha kwanza ni upepo, lazima uwe na upepo na kitu unachofanya. Yaani uwe mzoefu na uwe unajiamini.
Na uwe umebeba ujumbe.
Umeona? Mziki, ili ufanye mziki lazima ujiamini blaza, na ujue kuna ujumbe unaofikisha mbele ya watu hao. Kwa ujumbe utaopeleka watu wakiukubali, naamini utaenda mbali. Saizi wengi wanafanya mziki kama vibe, siku mbili, siku tatu nyimbo zimepoa.
Kama vibe tu.
Kama vibe, mtu anachia mziki kama vibe. Kelele nyingi, yani mziki una mdundo kuliko alichoimba, mdundo ni mwingi.
Labda ni wakina nani hawa ambao wanaachia mdundo mwingi kuimba kidogo?
Wakina Mondi, twende wapi bigi? Nadhani tunaona. Wakina Mondi kelele nyingi. Wanafurahisha yani eti Simba Dangote. Msikilize Konde bigi. Mitaa inamkubali. Huwa zunguka kote hapo atakwambia mitaa inamkubali. Sio inamkubali, ishamuamini na inamkubali.
Kwamba Konde Boy ni nani?
Ni jeshi. Yaani ni jeshi, afu ile jeshi la mtu mmoja. Halijaweka na watu wengi. Kuna watu hapo juu kwa sababu wameshikwa na watu. Yaani bila watu hawawezi kuwa. Ila yeye jeshi la mtu mmoja.
Kwa hiyo kuna watu wako wameshikwa shikwa tu.
Yani wapo mbele za watu, yani wanabebwa na watu. Ila kuna mtu yupo peke yake. Yaani yeye kama yeye anajiongoza na mpaka amefika pale. Yaani ni yeye anaongoza lebo yake, hata kama inayumba sometime moja tukatai lebo inayumba. Ila sometime mambo yanakaa sawa. Yaani ni mtu mmoja anayejikimbiza na watu ambao ila mambo yanaenda sawa.
Kwa hiyo Diamond sasa hivi hawezi kabisa kumtikisa Harmonize.
Labda mtikise kiela, ila kimziki bado. Kimziki bado.
Unafahamu kabisa kwamba Diamond alikuwa ni mwalimu wa Harmonize.
Sawa. Mara kibao kuna mtu anakuwa mwalimu afu anapitwa. Yaani kuna mtu sio alikuwa mwalimu, alikuwa mwalimu. Dogo alikuwa na kipaji, alivyokionyesha akamuonyesha tu njia. Ila sio alikuwa kwamba mwalimu kwamba anamwandikia vitu ili aimbe, vitu anavyo yeye.
Kuna wengine ambao bado hawaamini kwamba sasa hivi mziki wa Bongo Flava Tanzania umebebwa na Harmonize.
Nani mwenyewe aamini huyo? Atuambie nani mwenyewe aamini? Wakati kazi zake tunaziona wote, tunaamini na tunaona kazi zake. Uwe pita tu hapa, yani mitaa, pita mitaa yote hapa Kariakoo utaniambia blaza. Nani amjui Harmonize na kazi zake nani azijui?
Nikipita pita kitaani hapa.
We pita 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 Kariakoo nzima hapo unakuja kukuta tu hapa. Sisi watu wa Tunduma, ni watu wa Tunduma, lakini tunavyomkubali jeshi Konde Boy. Toka kusini huko mpaka nyanda za juu kule tunamjua afu tunamkubali. Ehe.
Kuna ngoma ambayo aliimba Harmonize inaitwa Hawaniwezi. Wengi walizungumza kwamba Harmonize anaimba vijembe. Vijembe vingi, haimbi uhalisia wa muziki wa Bongo Flava.
Hizo ni taarifa nawapelekea, lazima wajue kwamba hamuwezi, labda wakaloge. Yaani labda wakaloge. Kwa ile taarifa alikuwa anawapa kwamba hamuwezi na kweli hawamuwezi.
Hilo lipo wazi.
Lipo wazi, lipo nene. Ndio uhalisia ulivyo blaza.
Labda unamuonaje Harmonize kwa sasa hivi? Tuliona miezi kadhaa iliyopita Harmonize alienda Sweden, alienda Denmark, akakiwasha kweli kweli ile show. Nadhani wasanii wengine wanakwama wapi kwenda kupiga show Marekani?
Kwanza kupiga show Marekani mpaka nyimbo zako zitambulike. Ndio maana nimekupa tu mfano blaza, kile kichupa cha singo kishamtambulisha kwingi sana. Ndio maana hata huko sehemu anakoenda huko watu wanatamani wamuone kwamba aliyeimba huyu hapa ameimba ni nani. Huwezi ukasema kwamba nimetoa nyimbo imeiti afu sisi wenyewe hatujaona kama imeiti. Sisi ndo tunaongea kwamba ulichokifanya kwetu tumekiona kinaburudisha. Nadhani sisi ndo tunaona kazi zake na watu wa wazi na pembeni na mataifa wanaziona. Ndio maana umeona akienda sehemu watu wanakuwa wanajaa, wamemuona na wamemjua. Ndo kama hivyo blaza.
Muda mwingi sana Harmonize amekuwa akipondwa kwamba hajajaza show za Marekani zimebuma, watu hamna. Unadhani kwa nini watu bado wanamuandama Harmonize kwamba show zake hazijai, hajazi ukumbi kama Denmark na Sweden kama alivyoenda? Labda safari hii wataendelea kumponda ama itakuwaje?
Blaza, siku zote mtu unaopigwa mawe ni wenye matunda. Ndo kama hivyo. Matunda yake wanayaona, ndo maana anapigwa mawe. Huwezi ukasimwanga una kitu, wakuseme una kitu, ukiwa nacho ndo unasemwa. Nadhani wanamsema kwa mafanikio yake. Sio kila mtu anapenda mafanikio yako, wengine wanachukia mafanikio yako. Kwa sababu wengi wanamuona amefanikiwa na ana chuki nyingi, ndio maana anapigwa vijembe.
Diamond kapinduliwa. Ukiangalia Harmonize japo ni mwanafunzi wa Diamond, lakini ni mtu mwenye kipaji. Yaani ana kipaji, sio kwamba anaigiza. Yaani yule ni kipaji chake alichopewa na Mungu. Wazungu wanasema gift from God. Nadhani umenielewa hapo mzee. Harmonize ana kipaji. Muziki wa Harmonize saizi unapaa kiukweli brother, tusiongee uongo. Kwanza ukiangalia ngoma yake ile ya Single, ni nyimbo ambayo imemtambulisha sana.
Single Again.
Single Again ni nyimbo ambayo imempaisha na afahamika mpaka nchi za nje huko nini. Anafanya vizuri kwa kweli Harmonize. Anafanya vizuri mzee, tusiongee uongo maana wivu ni mbaya sana. Anajitahidi sana. Anajitahidi sana sana sana.
Ametangaza tour yake kwenda USA. Tour ya kwanza ilimalizika, sasa hivi ameanza tour ya pili. Wewe labda una lipi la kuzungumza?
Hapo bwana, mimi cha kumzungumza labda nimpongeze sana, maana siku zote unapotaka kufanikiwa lazima uwe unafikiria vitu vikubwa. Kwa hiyo unapofikiria vitu vikubwa na ndio experience ya kufanya kitu ndo inaongezeka. Unajua USA ni nchi kubwa sana. Kwa hiyo akienda kule nadhani atazidi kujiongezea experience ya mziki zaidi mzee. Mimi nampongeza sana, wala asikate tamaa. Sisi tuko pamoja, tutamshika miguu. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Yaani amefanya jambo kubwa sana. Amefanya jambo kubwa sana. Unaweza kusema nende labda mkoani fulani, huko ndo napiga hatua kwenda juu zaidi. Maana ukiangalia wasanii wengi wanatokea ni huko mbele. Kwa hiyo unavyoenda kule ndo akutana na wasanii wengi nini, watu wanapeana support, mawaidha 1 2 3, dogo fanya hivi. Ukiangalia ndugu yetu Bana Boy anamsupport sana kijana wetu Harmonize.
Bana Boy.
Anamsupport sana. Yuko nyuma yake sana, anamsupport, anampa ushauri na anamkubali sana. Tuseme uongo mzee.
Huyu Bana Boy yuko nyuma ya Harmonize.
Yuko nyuma ya Harmonize, anamkubali sana. Anamkubali yule mdogo wake, ndiye anapenda apae kama afike viwango alivyofika yeye. Ndio hivyo mzee.
Kuna jamaa mmoja alizungumza jana, anasema kwamba sasa hivi Harmonize ni Burna Boy wa Bongo, Dar es Salaam Tanzania. Ni kweli kwamba sasa hivi Harmonize ni Burna Boy wa Bongo?
Ni kweli kwa sababu anafanya vizuri. Hata Burna Boy kiangalia anafanya vizuri. Anazoea katika matamasha makubwa, watu wanamkubali. Hata Harmonize pia hivyo hivyo. Watu wanaomponda ni wivu tu mzee. Ni wivu tu.
Wanaomponda ni wivu tu.
Ni wivu tu na wasumbua. Si unajua sote mtu wenye matunda lazima upigwe mawe. Anafanya vizuri na maana hataki afanye vizuri, wanaongea maneno mengi ili kumrudisha nyuma. Lakini naye amekazana awasikilize, anazidi kutoa ngoma juu ya ngoma.
Kwa sababu ni mtu ambaye nampenda sana Harmonize, nampenda sana na ni mtu ambaye namfuatilia sana. Kila ngoma akitoa lazima na mimi niwe nayo. Ni mtu ambaye namkubali sana. Kwa hiyo mimi nampongeza sana. Nampongeza sana, tena sana sana, yani nampongeza sana.
Baada ya kutangaza tour hizi.
Nampongeza sana na namuombea kwa Mungu aendelee kufika mbali zaidi ya hapo.
Kwa hiyo Harmonize hata kwenye mataifa makubwa anakubalika.
Anakubalika tena sana sana sana. Ukiangalia kama hii ngoma yake ambayo ameipiga na Na Ruga.
Ruga.
Ukiachana hata na ile aliyopiga na Ruga, hata hii ya kwake yenyewe ameifanya peke yake, imeenda mbali sana ile ngoma. Imeenda mbali sana.
Hii ya single hii.
Ya Single Again. Acha sana hiyo ngoma kali sana hiyo. Ndio.
Labda unadhani kwa nini mataifa makubwa Marekani, Sierra Leone, Gambia, Liberia huko, kwa nini haya mataifa makubwa yanamkubali Harmonize?
Kutokana na kipaji chake anaimba vizuri na pia Harmonize kwa mimi ninavyomjua Harmonize ni mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye kuimba, alafu pia tena anaweza akaimba Kiswahili pia na Kibongo, kwa sababu akiimba Kibongo wengi sana tunakifahamu ni sisi. Kule wenyewe watasikiza tu kama flavor za mziki wengine, ila anapochanganya Kiingereza na Kiswahili, kwa hiyo lazima aende mbali sana. Kuna watu lazima maneno yake yale wanayasikia ambayo anayaimba. Wanaomuombea mabaya waache wapotee kabisa hao, ila Harmonize atafika mbali sana. Kwa mimi binafsi namuombea afike mbali sana. Ndio.
Unamuombea kijana Konde Boy aende viral kwenye mziki wake
sana sana. Yaani natamani hata hapa alipofikia yeye aende mbali zaidi. Natamani sana kumuona Harmonize akiwa kama Burna Boy, akiwa anaenda kujaza viwanja vya nje ya nchi huko kama Marekani. Nadhani kama hivyo Marekani, hata Ujerumani, yani nchi zote za huko nje. Napenda sana nimuone kama Burna Boy anavyofanya. Napenda sana Harmonize nimuone hivyo.
We.
Ndio.
Unatamani kumuona Harmonize au anajaza arena kama Burna Boy na wasanii wengine wakubwa duniani huko?
Sana na, yani natamani sana na namuombea. Yani natamani kama kuna show moja hivi aliipiga Burna Boy si Ni Ufaransa nadhani Alijaza karibia uwanja wote.
Faransa ile.
Sasa natamani siku na siku ndio tuone Harmonize amefika kama vile. Yaani sisi wabongo tunamuona Harmonize amejaza kiwanja labda kama Marekani. Ndio tutafurahi sana.
Labda unawaambiaje wana Sierra Leone ambao Harmonize anaenda kukiwasha huko? Watu wa Gambia, watu wa Liberia, watu wa Sierra Leone unawaambiaje?
Mimi nawaambia watampokea kwa shangwe sana, na pia kitu ambacho nawaambia sijui niwaambie nini kwa sababu yani kwa fulani nilionayo nahisi hata huko Sierra Leone anakoenda mapokezi atakuwa kama yuko Bongo tu mapokezi yake.
Jamani akubalika huyu?
Harmonize achana naye, ni mtu mwingine yule. Yule ni mtu mwingine, anaimba sana Harmonize, anaimba sana.
Ni jini hilo.
Lile ni jini lile, ni jini la majini.
Mzee wa kukohoa.
Yoyo.
Anatisha yule.
Sana Harmonize achana naye.
Namba ngapi Harmonize kwenye muziki wake?
Namba 1. Nampa namba 1 mimi.
Namba 1.
Namba 1.
Anavimba pale.
Anavimba sana. Ningekuplay, ningekuonyesha hata list ya ngoma zake kwenye simu yangu, sema simu yangu imezingua hapa. Ila Harmonize anajua sana.
Una list ya ngoma.
Karibia zote mimi ngoma zake ninazo, karibia zote.
Hii hapa ya Hawaniwezi umeonaje?
Hiyo ndo mwisho kabisa hiyo Hawaniwezi. Hiyo ngoma ameimba sana hiyo, nimeizingatia sana. Kuna ngoma ambayo naisubiria kwa hamu, sema sijajua kama itakuwa imeishaachiliwa, inaitwa Niga ile. Nadhani inaitwa ni Niga ile.
Saidi Niga ile.
Ile naisubiria kwa hamu sana ile ngoma ile.
Mchepuko.
Mchepuko kivipi tena?
Saidi Niga hiyo.
Nilikuwa sijaelewa.
Niga wa pembeni.
Ndo alivyomaanisha. Mimi najua Niga kama yani kama wanangu.
Asikate tamaa, asikilize maneno ya watu. Unajua siku zote maneno ya watu ndo yanatukwamisha. Mtu anaweza kuongea hivi na hivi ukavunjika moyo, lakini mimi ninachomwombea na ninachomkubaliki huwa asikilizi maneno ya watu, japokuwa anaongea anazidi kuongea, lakini yeye anaangalia tu anafanya ni nini. Nachomwombea asikate tamaa, na sisi tuko nyuma yake, tunamsupport, tunamkubali. Tunamkubali sana Harmonize.
Hebu kohoa kidogo.
Yeah. Ungeniletea na kamjani basi ni smoke kidogo nini sio?
Au sio?
Kweli bwana.
Pamoja sana.
Nashukuru sana. Mimi namuombea sana Harmonize afike mbali sana. Na nategemea sana kumuona Harmonize akiwa kama Burna Boy, akiwa anaenda kujaza nje ya nchi uwanja. Yani uwanja wa taifa na ujaza Harmonize.
Akienda huko mbele.
Akienda kama kwa mfano labda aende tu labda Marekani, tusikie uwanja wa Marekani wa taifa Harmonize ameujaza. Tutafurahi sana sisi wa Bongo.
02 Arena.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.